Ni mengi pengine Mheshimiwa Msigwa, kuhusiana na maboresho ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Washabiki wa soka Tanzania wanatamani sana kuona fainali ikipigwa hapa, pengine kuwatoa hofu mchecheto, maendeleo yakoje? Huenda mbunge ikapigwa hapa, msiba umalizikie hapa hapa, watu wazike hapa.
Kwa kazi iliyofanywa na serikali Benjamin Mkapa, hakuna tena neno huenda. Uwanja wa Benjamin Mkapa umefanyiwa marekebisho makubwa kwa dosari zilizojitokeza kwenye mechi ambayo ilisababisha tuufunge kwa muda, na hivi ninavyozungumza na wewe, ile changamoto ya kutuhamisha maji hata leo haipo, kwa sababu tuliamua kuchukua hatua za dharura, tukaleta wataalamu kutoka nje ya nchi, wameungana na wataalamu wetu, wamefanya marekebisho makubwa, na sasa hivi uwanja unaendelea kunogeshwa tu, lakini uwanja kwa sasa uko vizuri, uko tayari, na tutawasubiri CAF na wao waje waseme wanataka kusema. Sisi matumaini yetu ni kwamba mechi ya fainali itafanyika Benjamin Mkapa, kwa sababu waliotaka turekebishe tumerekebisha.
Sawa, pengine la mwisho Mheshimiwa Msigwa, salamu za shabiki namba moja Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa fainali. Bila shaka utakuwa uko nazo kidogo za kuambia Watanzania.
Mheshimiwa Rais ameshaposti katika mtandao wake, katika akaunti zake za mitandao ya X na Instagram kuwapongeza Simba na kuwashukuru kwa kuiheshimisha Tanzania na kuwatakia kila la heri katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameshatekeleza wajibu wake, na sisi wengine viongozi wa wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wote tunatambua naibu waziri yuko Afrika Kusini kule Cape Town katika uwanja wa Moses Mabhida ambako alikuwa pamoja na Simba, na tutaendelea kuungana na Simba katika hatua inayofuata tuhakikishe safari hii tunapata ubingwa wa Afrika kwa kombe la shirikisho.
Mheshimiwa Msigwa, mimi nikushukuru sana, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.